Na katika kipindi chetu cha leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa ni staili gani ya kuweza kufanya mapenzi ili uweze kupata mtoto wa kike. Na kwenda kujibu swali hili kwa kuangalia jinsi gani ambavyo mtoto wa kike anapatikana kwanza. Baada ya hapo na kwenda kujibu swali mwishoni wa kipindi hiki. Mtoto wa kike anapatikana pale ambapo mbegu za kiume aina ya X zinakwenda kurutubisha yai la mama. Tunafahamu kwamba mwanamke ana mbegu, mwanaume mbegu za kiume ziko za aina mbili, yani mbegu X na mbegu Y. Hivyo yai likirutubishwa na mbegu X, hapo ndipo mtoto wa kike anatokea. Lakini yai likirutubishwa na mbegu Y, hapo anatungwa mtoto wa kiume. Hivyo basi, ili aweze kuzaliwa mtoto wa kike inategemea yai lirutubishwe na mbegu X. Hivyo basi, kwa kujibu swali la msikilizaji wetu anayeuliza kwamba ni staili gani inaweza kumsaidia kupata mtoto wa kike, hakuna staili yoyote ambayo inaweza kusaidia kupata mtoto wa kike, bali inategemea ni mbegu gani zimezowahi kwenda kurutubisha yai tu na si vingine. Nadhani swali limejibiwa kama ipasavyo, na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hii ni video yetu inahusu jinsi madhara ya P2. Gusa skrini kuendelea kujifunza zaidi. Asante.